Najua watu wengi, kwanza nashukuru jamii. Tulikuwa na end year Thanksgiving Sabbath pale KICC. Sikuwa na expect kwamba watu watakuja zaidi ya 10,000. Tuliweka viti 4,500. Hiyo server ina capacity ni 4,500. Zikajaa, tukaongeza zingine 1500. Wafike 6,000. Zikajaa. Watu wakasimama, wengine wakakosa mahali pa kuingia. So ilikuwa ni ile upendo kutokana na jamii na wa Nairobi, watu wa Nairobi na diaspora ambao walikuja pale kurudishia Mungu shukurani, wamemaliza mwaka. Na pia unajua ukipata such a platform you have to pass a message. Unajua niliwaambia ukweli, unajua ni ile the way I convey that message ndio Wakisii walikasirika. But ni ujumbe pia hata mimi nilipata kutoka kwa baba. Unajua baba aliacha ujumbe mingi sana kwa watu wengine. Yangu ilikuwa ni ya kuongea, si ndoto. Wengine ni ndoto.
Wengine wanaota.
Lakini ni jambo limekuwa likinisumbua. Ukiwa pale, unajua kuna vitu niliuliza baba, mbona uliingia kwenye serikali? Broad based. Baba aliniambia kwamba Gen Z hawakuwa na kiongozi mwenye angechukua power. Finally wangeangusha serikali, ingechukuliwa na jeshi. Na jeshi wangechukua, ingekuwa military state. Kuirudisha kwa wananchi ingetucost 10 vita na bloodshed. Hata yeye mwenyewe ange lose it what he has fought for. Na ingekuwa ni dictatorship kind of a government where jeshi wanasema ni hivi ni hivi. So he had to sacrifice everything for the sake of this nation. That's why they came together with the president wakaform broad-based government. Na wakati unakumbuka Matiangi askari walienda kwake ashikwe, baba ndiye alimrescue na akamsaidia, akamwambia aenda US kwanza, hii story tuone vile tutaihandle. Kisha baba na President Uhuru wakakaa na President Ruto wakahandle hii maneno, akasema unajua saa hizi mahali imefika, let's see how we move the country forward. Hata kama au come out openly. You know some of the things in the boardroom. So Matiangi also akamnegotiate kwa sababu Matiangi when he was interior CS yenyewe aliterrorize watu wengi. Hata President Ruto, someone a close friend of mine aliniambia wakati alikuwa Kisii, Matiangi intentionally alimwandikia message ya kumtusi. It's there. It's in record. Hata Matiangi will come out ajidefend kama sio kweli. But ali create enmity when he was in interior. Matiangi was not anybody's friend. Even me wasn't my friend at that time when he was in interior. But when he came out now, kwa sababu unajua wakati umetoka kwa serikali ukiingia huku nje uanze kuona ni kama serikali lazima ikufuate makosa fulani ulifanya, watu wanakuja side yako. Unajua that's how Kenyans we are. Mnaenda kwa ule mwenye mna defend mtu hata kama alifanya mabaya, bado mtasimama na yeye. Sababu ako peke yake, sasa narudi huku. So ile Ruaraka Karandi saga. Unajua hiyo kitu alikuwa shiku. Hata nani aitwaje huyo? Hata wakati Waititu walishikwa hii yake si ni corruption. Matiangi pia alikuwa na kesi zilikuwa zinamwandama. But unajua politics is all about interest. He negotiated his interest. Na the only way wakati President Uhuru na Ruto walishikana, si walishikana, walionekana State House, kisha president akaenda kwa huko Ichaweri.
Ichaweri, naam.
Na wakati alienda, si mawaziri watatu wa President Uhuru waliappointiwa, Mutahi Kagwe, William Kabogo na nani ule mwingine, na Lee Kinyanjui. Matiangi pia alikuwa kwa hiyo list, lakini kwa sababu President Uhuru aliona umaarufu wake na hiyo backing, akamleta sasa, amemweka kwa kwamba atasimama president. Hiyo ndio ilianza, atasimama president, kisha akamleta wapi? Deputy party leader wa Jubilee.
Jubilee.
But baba ile kitu aliniambia ni kwamba wali protect na wali agree kwamba washikane, waweke watu pamoja na wote waingie wapi? Broad based Government.
government.
And if I'm lying, wacha Matiangi akuja aseme kwamba baba hakumsaidia zishikwe, baba hakumnegotiatia pamoja na President Ruto, na mahali yako is only muscling the numbers, ndiye akuje kushikana na president na yeye aingie kama ako na bargaining Power.
power.
Ukiona Kisii, Simba Arati governor pia uliona alimwambia kwamba alianza kumpasha pia. It's in record, the video I posted on my wall. Nani alikuwa anatembea na yeye? Honorable Manduku, Dr. Manduku.
Wakati alirealize jamaa pia yako kwa serikali, yeye anamsukuma akae na yeye nje. Manduku ameingia kwa serikali pia. Sasa wakati mimi nilideliver ujumbe vile baba aliniambia kwamba huyu atakuwa broad based government huko mbele mbele. The way nilideliver hiyo message ndio ikuingiana nao vizuri, kwa sababu sikusema Mahali ilitoka, lakini vile nilideliver sasa nina clarify, Wakisii waache kupiga a messenger.
Hawakuielewa vizuri.
I'm only a messenger. A man of God who is delivering the Message ile nilipewa, kwa sababu nisipopeana hii message imekuwa ikinisumbua hata silali.
Mtumwa apigwi.
Inanipa sleepless nights, but sasa vile nilideliver kwa ile umati, at least imefungua conversation.
Na imekutoka pia.
Sasa Wakisii wafungue akili yao na network, wao wafanye research, wajiulize mbona Riggy G alianza vita na Matiangi, akamwambia wewe Matiangi nini nini, kwani unafikiria Riggy G alikuwa mjinga? Alijua jamaa hapa kwa opposition yako tu kuwapima, unaona? Lakini yako wapi?
Huko side nyingine.
Ako hii side nyingine. So unajua some of the things ni vitu ziko in black and white, lakini shida ya Mkenya, unajua ukishaingishwa box inakuwa ni vigumu kukubali the truth. But mimi na prepare psychologically ndio wasikuje kupata heartbreak, kwa sababu wengine watapasua TV, wengine watapasua redio wakisikia kwamba wameshikana, wengine watafaint. But ukweli ni kwamba wakishashikana, obvious, kama mlikuwa nyuma yake mtaingia wapi?
Mtaingia wote.
Na yeye. Cha muhimu ni watu wapate kazi. What always say, if President Ruto and Matiangi working together, being a spokesperson of the Gusii community, mimi now I'm not as a katibu, being a spokesperson wa jamii ya Omogusii Nairobi and diaspora, watu watapata opportunities in government. That's what we all want. Kwa sababu when you want to form a government, you want to form a government and get opportunities for people to get jobs. But if you can join hands and create jobs and make the government better and all inclusive so that people will stop making noise, watu waache kuimba sijui one term, sijui two term, because one term and two term is not helping anybody here. What is one term or two term helping you as an individual? It's not. Instead of us focusing on singing one term, two term, there's two song, the songs which have no beginning or end. Let's focus on how do we
come together.
Come together, change these two songs, one term, two term, to be one song of creating opportunities for people. If through opposition is saying one term they have jobs, let them start giving people opportunities. Not to make people sing with you while we are destabilizing the government from creating opportunities. And those singing the song of two term, sing it while you are making opportunities for young people to get job. Sing it while you are opening up doors for people to get empowered so that everyone can now sing the song with you.
opportunities
And at the end of the day, you know it has an ending of getting an opportunity. So let every person, if you are singing your song, let have in mind Wanjiku. If you are singing your one term, is one term giving Wanjiku job? If you are singing two term, is two term giving Wanjiku job? Combine the song, create opportunities. Then huko mbele mbele, when IEBC will say people are going for election, now you can now bring the choirs. The best choir will Win.
win.
But for now, let's focus on Mama Mboga who has no food to put on his table. Let's focus on how we empower the young people to get opportunities. Let's focus on how we are going to get those children out of the streets. Let's focus on how we are going to create opportunities for Mama Mboga also to thrive and grow to the next level. You see, by so doing, everyone will enjoy being a Kenyan and be proud to be a Kenyan.
Yeah, sure. Asante sana Mosiria, katibu mkuu wa masuala ya huduma za wananchi hapa nchini Nairobi. Na natumai kwamba nitaweza pia kukutafuta tuweze kusomesha wengi hapa nje afisi yako inafanya masuala
Masuala tunayoyafanya ni mengi na niko ready kuelimisha wananchi. Tutakuwa tunatembea tukiwazungumzia na mengi. Sasa kazi yangu, wale walisema kwamba nitaweka kamera chini Kamera ndio sasa nahitaji zaidi niweze kuwaelimisha, niweze kuwafikia wengi, kwa sababu public engagement, also digital, we can use digital to engage you. We can use digital platforms. So this is the time I need more cameras and more people to get the message, take out there, so that we can change those who are singing one term, that song, we can change it to two term. But how do we change this chorus to two term? Is by working as a government and showing them what we are doing as a government. And I need cameras to showcase what the government is doing. Like in CBD, why not for the cameras, hamngejua tumetransform CBD saizi. Kuna lighting inakaa New York. So tutatembea pamoja. Naona hata jana niliwaeleza kwamba huyu msichana ambaye alihug mti 72 hours. Hata mimi nilimhug 72 seconds, ishara kwamba what she did was a good thing. No, it's a good thing. Wengine walianza kusema sijui Mosiria mbona unashikilia yeye hivi?
Mbona Umeshikilia yeye sana?
Nikamwambia huyu ni unamshikilia 72 hours kwa sababu ule mwenye atamuoa wataishi na yeye 72 years plus. Bila atavumilia. Unajua ukivumilia 72 hours, you can vumilia 72 years. Oh, she's 20, is it 22 years or 21?
20,
Around 22 years. Plus 72 hiyo atakuwa around 90 something.
90s.
Unaona hiyo atavumilia ndoa for. So pia nitamsupport na miti 72 aweze kupanda in Nairobi, along Nairobi River. Na pia niliongea na marafiki zangu wa Spot on Vacations, asema watampatia trip to Masai Mara aende aone miti vile iko, indigenous trees, ndio akuje sasa kuipanda vizuri. You see? It's a good thing. When we empower such young people. Sababu kuna mtu aliniuliza, huyu angekuwa Nairobi, Mosiria angekuwa amefika huko achukue video na yeye akimu appreciate. Sasa alijileta Nairobi kutoka Nyeri na tumemuadopt kama watu wa Nairobi. Watu wa Nyeri sasa Ndio watu wanavumilia.
Wajipange.
Nairobi ni unavumilianga. Huyo sasa ni Nairobi.
Shamba la mawe.
Shamba la mawe na hakuna mwenye alikuja na jembe. Sababu huku ni shamba la mawe.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, naitwa Geoffrey Mosiria, afisa mkuu wa masuala ya huduma za wananchi hapa Nairobi. Wanasema kwamba mdhaniaye ndiye siye, lakini siku zote amekukumbusha kwamba vile Waswahili wanasema kwamba mtu ni utu na asiyekuwa na utu si mtu, ila si kila mtu ana utu. Hebu tafakari.